Watu 7 visiwani Zanzibar, wakazi wa Msuka Taponi, wilaya ya Micheweni, Pemba, imeripotiwa kwamba wamepoteza maisha baada ya kula nyama ya kasa wa baharini ambaye inadaiwa kwamba alikuwa na sumu. Leo Simulizi Zinaishi tunakuletea undani na maajabu ya kasa wa baharini ambaye kimsingi huliwa na watu wengi sana duniani. Mimi naitwa Omar Zongo. Ukimtazama kwa haraka haraka unaweza dhani ni kobe, lakini la, huyu si kobe, maana yeye ngozi yake ya mgongoni laini sana kulinganisha na gamba la kobe. Lakini pia kobe anayo desturi ya kuzamisha kichwa chake ndani, lakini kasa wa baharini yeye kamwe hawezi fanya jambo hilo. Kasa ni viumbe ambao wapo katika kundi la reptilian na anatajwa kuwa ndiye kiumbe mwenye kumbukumbu kubwa kuliko wenzake wote wa kundi hilo. Kwa mfano, kasa jike anao uwezo wa kurudi katika fukwe za bahari ile ile aliyotolewa mwanzo kwa ajili ya kuja kutaga mayai yake. Pengine hilo litakushangaza sana. Tumezoea kuona mbwa akikojoa kila mahali akiwa safarini, kwamba huweka alama itakayomsaidia kurudi kwa urahisi bila kupotea. Sasa kwa upande wa kasa, sijui hata ni busara gani anaitumia, lakini kimsingi ni wana uwezo mkubwa wa kusafiri bahari hata zaidi ya mbili, lakini linapokuja suala la kutaga hurejea kwenye fukwe yake ile ile ya mwanzo. Lakini pia reptilia wengi tunafahamu kuwa hawawezi kuatamia mayai, na kasa naye hivyo hivyo. Na yeye huchimba shimo au unaweza kuita kiota, na kisha hufukia mayai yake mpaka muda wa kutotolewa unapofika. Sasa huku mahali ambako kiota cha mayai kilipo kutategemea na hali yake ya joto ambayo ndiyo mara zote huamua jinsia ya watoto. Mfano, nyuzi joto 31 kushuka chini husababisha kuanguliwa kwa madume, na nyuzi joto 34 kwenda juu huleta majike. Ukistaajabu ya mamba kuzaa kenge, utayaona ya kasa kutegemea joto limpe majike au madume. Dunia ina maajabu mengi sana. Hata hivyo, licha ya maajabu hayo, yapo mengine mengi kumuhusu kasa. Hutaga mayai 7,000 katika maisha yake, na kwa kila msimu wa kutaga mayai, kasa mmoja jike anaweza kuwa na viota 5 mpaka 6, ambapo kila kiota huweza kuwa na mayai 80 mpaka 180. Huenda kwa sababu hiyo kasa wangekuwa ni viumbe walio wengi sana baharini, lakini jibu ni hapana, kwa sababu sio wote wanaotagwa wanaweza kuanguliwa, na sio wote wanaoanguliwa wanaweza kukua, na sio wote wanaokua wanaweza kuzaliana. Hayo yote yanasababishwa na ukweli wa kwamba mayai ya kasa huwindwa kwa wingi na binadamu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo pia chakula. Lakini pia uchafuzi wa bahari huchangia kwa kiwango kikubwa upungufu wa oxygen baharini, hivyo wanashindwa kusurvive. Katika huo uchafuzi pia takataka nyingi zinawafanya watoto wa kasa washindwe kuingia baharini na kukwama kwenye taka za ufukweni, hasa pale wanapotoka kuanguliwa. Mungu ambariki aliyezuia matumizi ya mifuko ya plastiki, japo tunapata tabu sana kubeba nyanya zetu tukienda sokoni, lakini angalau tumesaidia kupunguza vifo vya hawa viumbe. Kasa wenzako hawana akili kama za kwako. Wakiona mifuko ya plastiki hufananisha na chakula chao kiitwacho yavuyavu au jellyfish. Basi wanafakamia kwa uroho, na matokeo yake inaenda kuziba mifumo yao ya umeng'enyaji chakula, na matokeo yake Bwana aliyemuumba kasa ndio huyo huyo anayemtwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Kiufupi, matendo yetu wanadamu na shughuli zetu zina athari kubwa na za moja kwa moja kwa viumbe wengine. Tumeona pia namna jinsia za viumbe hao zinavyotegemea mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo kimsingi ni wanadamu pia tuna mkono wetu katika mabadiliko hayo kinamna moja ama nyingine. Kingine ni shughuli holela zinazofanywa ufukweni na wanadamu wanaojiita wajasiriamali. Shughuli hizi zinawanyima uhuru na utawala kasa kujitengenezea viota vyao kwa ajili ya kutaga mayai. Wewe unadhani kasa ataenda Coco Beach kutaga mayai? Haendi, kwa sababu tayari purukushani za watu zinamtisha katika sehemu hiyo. Wenye dhamana bila shaka mtasimamia hili la kuziacha fukwe zetu za bahari ziwe huru, na hii ni kwa faida ya viumbe wa baharini ambao kimsingi yale ndiyo maeneo yao ya kujidai kama mlivyo nyinyi nchi kavu. Kama utaniuliza kuna faida gani za kuwaacha kasa wazaliane, nitakujibu kuwa viumbe hawa wana faida nyingi sana kwa uchumi wa nchi, hasa katika sekta ya utalii. Kwa taarifa yako, kasa ni kivutio kikubwa sana cha watalii ambao hupenda kuvinjari maeneo ya utalii kama vile Saadani. Najua waliofika huko watakuwa mashahidi kwamba viota vya kasa vinapatikana kwa wingi sana. Vile vile kiumbe huyu kasa, wataalamu wanasema kuwa ni kiashiria kizuri cha biolojia kwa kuonyesha hali ya mazingira ya majini.
Kwa watafiti nadhani wanaelewa umuhimu wa kiumbe huyu katika tafiti zao na kujifunza pia. Nadhani faida hizo za kiumbe huyu kasa zinakutosha. Pia unaweza kuongezea hii ya kasa kutumika kama kitoweo. Ajali iliyowapata ndugu zetu saba isikufanye uogope nyama ya kasa. Wapo ambao wanaitumia nyama hii na ni tamu mno. Nadhani uchunguzi juu ya vifo vya ndugu zetu ukimalizika itabainika ni kwa nini wamekufa au chanzo cha kasa waliyemla kuwaua ni nini. Kwa sasa tuwe na subira kwanza. Historia inatuelezea kwamba kuna aina saba za kasa ambao walikuwepo yapata miaka milioni 110 na ni viumbe wanaoishi katika maji ya aina zote, yani chumvi na baridi. Kasa ana miguu fulani ya wavuti ambayo inamsaidia mara zote kuogelea kwa kasi awapo majini. Utaniambia hapo chini kwenye comment, wewe una uwezo wa kubana pumzi kwa muda gani wapo majini? Lakini kwa upande wa kasa, yeye anaweza kubana pumzi kwa masaa 5 akiwa ndani ya maji. Kama wewe unavyokula wali, ugali, viazi na mihogo. Na kasa naye ana misosi yake mitamu sana ambayo ni mimea ya baharini kama plankton, yavuyavu, kaa, kamba, mwani pamoja na matumbawe. Kuhusu wenzetu waliofariki kisiwani Pemba kwa sababu ya nyama ya kasa, kamanda wa polisi Pemba Kaskazini Juma Saidi ameweka marufuku ya ulaji wa kasa kwa kipindi fulani. Jana Jumapili wamefariki wawili, Jumamosi wawili na watatu waliripotiwa kufariki siku ya Ijumaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante kwa kutazama video zetu. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Omar Zongo.